Salamu.
Kweli kijana wangu atatoka hapa mtaani na hao wachawi nayowajua mimi. Mbio mbio tena. Na mimi nimesema hiki kijiji hiki kama kuna uchawi basi hiki kijiji ndio kina uchawi. Haya, amesema narudi mjini. Sasa hii najua kimemkuta kitu huko, ndio maana mbio mbio hizi. Anyway.
Uchawi wa dunia, uchawi wa dunia.
Ah, kijana wangu.
Salama mkuu.
Umekuja saa ngapi hapa?
Mimi nimekuja kitambo sana mkuu, lakini sikukukuta.
Umefanya vizuri sana kuja, kwa sababu usiku nimeota kuna kijana ataingia hapa kijijini, na ni kijana ya yule Mama Monica. Na hajanipatia taarifa, na si unaelewa, mtu yeyote akiingia kijijini lazima nipate taarifa.
Mkuu, niko nataka amri yako. Nimuue ama nimfanyeje?
Huyo kijana akiingia hapa kijijini tunamtoa roho yake na tunakula nyama yake.
Ndio.
Sawa. Wacha tuite kile chungu chetu cha security.
Tukiagize?
Tukiagize kisimame hapo njiani kwenye atapitia.
Sawa sawa. Sawa.
Chungu, ninakuagiza hapo njia panda kwenye kutapitia yule kijana. Ukifika pale unamsimamia kivyovyote, akifika unamshika.
Tayari mkuu.
Sasa msikilize huyo kijana, akifika pale tukina mramba. Majukumu mema.
Salama.
Sasa ananipigia simu kwa amefika hapa karibu. Mbona hajatokezea? Kama amekutwa na kitu kibaya. Jamani, acha niwe na subira pia. Maana ni kijana, huenda akawa ameingia ingia na mtaani huko akisalimia marafiki zake.
India kwa shangazi ni ipi kwani? Kwani nimesahau, nimepeza kitambo huku. Acha nishike hii. Nitafika. Ah, nashika hii naweza kupata maboma ya watu huko mbele nikaulizia, ama kwa shangazi nimepeza kitambo sana. Acha nishike hii.
Kijana, ni nani amekupatia ruhusa ya kuja kijijini bila ruhusa yangu?
Kwani we ni nani?
Unataka kunijua mimi ni nani?
Kwani we ni nani? Mbona tata unaingia na sipiwagi ruhusa yoyote ya kuwa hadi matatizo yote ambayo unaweza ambua, mbona unaingia bila kualikana kijijini?
Unataka kunijua sio?
Ndiyo, nataka nikujue.
Uko na uhakika unataka kunijua?
Tokezea basi nikujue. Tokezea basi. Unasema tokezea,
Wewe ni nani wewe? Na umefika fikaje hapa kwenye himaya yangu?
Mimi nilikuwa naenda kwa shangazi.
Hiyo safari yako naijua tangu jana, na nilikuwa najua kila kitu kinachokuhusu wewe, na ndiyo maana nimetega ili ushikwe.
Kwa hivyo ulikuwa unatakaje wewe?
Unaniuliza mimi natakaje? Haujui ninachokihitaji?
Sijui.
Sasa kama haujui, leo utajua, utanielewa. Kwani wewe si ni mtoto wa Mama Monica hapa? Mama Monica hakukwambia chochote kuhusu mimi?
Hebu nikumbushe kama kuna kitu fulani ambacho nakifanya wewe, maana sijakuelewa mimi.
Sawa, si umekuja? Si umekuja?
Nimekuja.
Sawa. Umetoka Mombasa huko, umechokana na samaki, si ndio?
Yeah.
Umeona afadhali uje huku kijijini ule mboga za majani, si ndio?
Ndio.
Haujakosea, maana hata wewe mwenyewe ni mboga tosha.
Unasemaje wewe mzee?
Nadhani umenisikia na hata pia hivyo umenielewa.
Maana mimi mwenyewe sijioni kama ni mboga.
Haujui kama wewe ni mboga? Hiyo siku ikifika ndo utajua kama wewe ni mboga.
Acha utani wewe.
Ni sawa. Kijana, umeshangaa nini?
Hichi kitu kilikuwa kiko hapa kimeenda wapi?
Siniulize mimi, ungeuliza hicho kitu chenye kimeondoka.
Nini mwanangu, nini kimekukuta?
Shikamoo shangazi.
Marahaba mwanangu. Jamani mwanangu. Hebu kaa mwanangu, nielezee nini kimekukuta? Ama umeshikana nao wahuni mwanangu?
Habari za hapa shangazi?
Wewe kwema, sijui wewe na huko utokako mwanangu.
Uko kwema shangazi, lakini we
Mbona mbio mbio mwanangu, kamba wewe umekimbizwa, wewe ni mwizi. Kulikoni huko njiani?
shangazi, nimefika pale, kuna njia nyingine naenda hivi, nyingine napandisha nao mlima kuingia hivi.
Hapa karibu na bondeni.
Hapo hapo kabisa. Nikaona kitu mbele. Sijakiona kwanza hicho kitu yaani kutoka nizaliwe. Naweza kuangalia mbele nyuma.
Kinakaaje? Ni mnyama ama ni kama design gani yani?
Hata kielewa shangazi. Maana kinakaa kama mkebe lakini kina mdomo na kina macho na kinaongea tena. Naangalia nyuma, nyuma kiko mbele. Kimesimama huko mbele. Nataka nikimbie yaani kumetokea mzee. Huyo mzee
Anakaaje huyo mzee?
alikuwa amevaa miwani, alafu ako na cheni kubwa hapa kwa kifua. Alafu t-shirt yake niseme sijui kama t-shirt yake iko vipi yani. Haya. Alafu imepasuka hiyo t-shirt yake huko.
Na akaniuliza nani amekupa ruhusa ya kuwa uingie huku? Nikamwambia naenda kwa shangazi. Shangazi yako ndo ambaye amekupatia ruhusa ya kuingia huku? Nikamwambia anaenda kusalimia shangazi, ma shangazi nimempeza kitambo. Akaniambia basi sikiza, huku sitaki mtu ambaye anaingia hivi hivi. Tunataka tupate habari ndo tujue kama kuna mtu ambaye anaingia. Mbona shangazi yako amekutaja maana huyo mzee? Shangazi yako ni Monica? Nikamwambia eh. Kaniambia basi sikiza, nimechoka kula samaki Likoni. Nikamwambia eh. Wewe umekuja kula mchicha? Eh. Yaani nakwambia shangazi amenipatia maneno ya maajabu kweli. Oh, kwa hiyo mwenyewe kwanza ni mchicha kabisa. Sasa shangazi nikaanza kushangaa hapo. Mimi mwenyewe najiona ni binadamu lakini leo naambiwa ni mchicha. Naangalia mbele kile kitu hakuna. Huyu mzee hapa hayuko. Ndio shangazi nikaanza mbio. Sijui kama nitaingia wapi. Huyu mzee sijamuona mimi.
Hakuna shida. Kuna mzee hapo bondeni. Yaani kila ujio utakaofika hapa kijijini ni lazima ajue. Hata sijui ambiwa na nani. Lakini usiwe na shaka mwanangu. Usiwe na shaka. Yote yataisha, usiwe na shaka. Hata usiwe na wasiwasi. Hiyo hesabu tu kama imepita, usiwe na wasiwasi. Nenda ndani ukajitulize. Hata nilikuwa nimeandaa chakula kitambo. Haya, karibu mwanangu.
Au mimi ndo yule mjinga aliyekataga shule chekechea, mana nimekosa hoja kujitetea. Inanikunja.
Jana
Naam.
yule mtu amefika kijijini.
Amefika. Sasa nikamuue.
Hapana, tusimuue haraka, tuache kwanza amalize kama siku mbili, maana nimeona hana chochote kinachomsaidia.
Sawa mkuu.
Sawa, majukumu mema.
Na mzigo wako ndio huu mkuu.
Huu mzigo ndio utakuwa unakulinda siku zote za maisha yako, maana vita ninayoiona mbeleni ni kubwa sana.
Sawa.
Sawa.
Sikia harufu mbaya hapa. Maana watu wamecheza sana, kuna kijana ameteseka sana hapa. Sikia harufu mbaya sana hapa. Hebu subiri niangalie.
Uchawi wa dunia, uchawi wa dunia.
Kwani wewe ni nani? Mbona tata unaingia na sisi watu mtu wote hapo hadi matatizo yote ambayo unaweza ambao mbona unaingia bila.
Oh, kumbe ni hivi. Watankoma ndo yule mganga matantaria. Sitaki vijana wateseke kwenye hiki kijiji. Alafu naona kama pana kitu hapa. Pana kitu hapa naona. Naona kama pana kitu hapa. Nasa. Vipi tena babu? Umetokaje? Yaani umefikaje hapa? Alafu babu, vipi tena?
Simuanzisha vita, tutamalizia sisi.
Uchawi wa dunia, uchawi.
Kuna baridi huku shangazi.
Huwa kuko hivyo. Mzee kule hakuna baridi, lakini huku kuna baridi nyingi.
Kwani shangazi, yule mzee ambaye nimemuona ni chamani ama ni balozi wa mtaa?
Yule mzee ni chairman, lakini ako na kasifa ka uchawi. Ni mchawi yule mzee pia. Ni mzee wa mtaa lakini sasa ni mchawi.
Haya. Huku kuna wachawi huku kwenu.
Huku wachawi ni wengi mwanangu. Huku ni uwe sawa, lakini we kama hujakuwa sawa huku kuna wachawi.
Sasa kama huku bado hujatembea tembea vizuri utakuwaje huku?
Hata hakuna shida. Mradi uwe makini tu, maana huku kuna wachawi wazee hata watoto. Huku uchawi una hata vijana walinunua uchawi.
Mambo yao haya. Shangazi, nasikia kuumwa na kichwa. Shangazi, kinaniuma kichwa mimi.
Ni sawa, wewe jitulize tu hapo. Lakini usiwe na stress kuhusu hao wachawi. Watakufanya umwe na kichwa kila siku. Basi mimi nipo ndani. Naendelea na shughuli zangu.
Unanikumbuka vizuri mimi?
Ndiyo.
Ni nani alikupatia ruhusa ya kuingia kijijini bila mimi kujua?
Shangazi.
Kwani shangazi yako anajikuta nani labda?
Hajikuti kitu, lakini nilikuwa nimemisi na nilikuwa ananitamani pia. Akaniambia nikuje kwake nimsalimie.
Na unakumbuka nilikwambia we ni mboga?
Ndiyo, nakumbuka.
Sasa muda wako wa kuwa mboga umefika. Sali sala zako za mwisho, maana naenda kukuua saa hii.
Kwani mimi nimekosea nini mimi?
Mchawi si lazima akosewe ndo afanye kitendo. Mchawi anafanya mambo ambayo anayahitaji yeye mwenyewe.
Kama nivyo basi mimi narudi kwangu ambako nilikuwa nimetoka.
Umechelewa. Nakwambia umechelewa. Muda huu ninakuua.
Nini mwanangu? Umekutana nini?
Ui,
Ama kichwa kimekuzidi?
Shangazi, nimeota.
Umeota nini?
Mimi narudi kwangu ambako nilikuwa nimetoka shangazi.
Kwa nini?
Mimi nimeota ndoto mbaya sana shangazi.
Ama ni huyo mzee amekurudia tena?
Huyo mzee kwanza nimeota ameniua kabisa, yani shangazi.
Hata amefikia hapo sasa kwa kuua kabisa.
Shangazi, Mimi narudi kabisa, naondoka shangazi mimi. Na kama nivyo kwanza mimi acha nichukue bagi langu shangazi, naondoka mimi.
Hata usiondoke mwanangu.
Mimi shangazi amenichosha huku mimi.
Usichoke mapema, bado mapema.
Shangazi, mimi naondoka.
Kwani huyu mzee anajikuta nani tena? Ama anajiona yeye mwamba?
Shangazi, kwa heri.
Hata uondoka kweli mwanangu?
Naondoka na huko kumenichosha. Baki salama.
Hata ungekuwa na subira mwanangu.
Baki salama, baki salama.
Kweli kijana wangu atatoka hapa mtaani na hao wachawi nayowajua mimi. Mbona mbio mbio tena? Na mimi nimesema hiki kijiji hiki kama kuna uchawi basi hiki kijiji ndio kina uchawi. Haya, amesema narudi mjini. Saa hii najua kimemkuta kitu huko, ndio maana mbio mbio hizi. Anyway, hakuna shida.
Kijana wangu,
Naam mkuu.
nilikuwa nataka nikuagize kazi.
Sawa.
Kazi yenyewe, kuna mganga mdogo mdogo anajiita Matantarira. Nataka umalize ili jua lisizame leo, awe amekufa, tumle nyama yake.
Sawa mkuu. Sawa mkuu. Oh. Yuko wapi huyu? Yaani ningemkuta na mkuu alivyoniagiza. Sijui angekuwa wapi sasa hii. Ile
Kuona mtoto mdogo asubuhi asubuhi ananiwangia. Mtoto vya 2000 hakuna uchawi wa maana. Wachawi ni sisi Matantarira.
Matantarira wapi mzee? Sina mambo mengi mimi.
Wewe jizime data. Jizime data ni kumwaga upopo. Niambie, ni nani amekutuma kwenye maya yangu?
Haina haja ya kumjua.
Sasa amekutuma, acha pia mimi nikutume. Nenda ukamwambia mzee Kamba kwamba ambaye nimemkuta huko ni mkali, hamtuwezi. Acha kutesa maya yangu. Potea, potea.
Unasemaje wewe mzee? Sasa ngoja nikuonyeshe.
Unitishe nguvu zako kama kombe tu kwangu.
Unasemaje wewe? Mzee, samehe mzee.
Nikimwambia kwamba Matantarira sifutieni, hamtaki kunielewa. Nenda ukampe taarifa mzee Kamba wako afanifate. Nije nimwage upopo.
Mkuu yupo. Ila mkuu angeona hivi nilivyoanguka. Kwani mganga anatumia stima ama nini jamani? Mkuu, nimerudi.
Vipi? Kimetokea nini huko?
Nimemaliza kazi mkuu. Nyama saa 12.
Umemaliza kazi? Mbona uko na wasiwasi?
Hapana. Wasiwasi wangu nilikuwa nimemuua hata sijui yani sehemu zake za siri nimezipeleka wapi.
Sawa. Kama umemuua nitajua tu. Majukumu mema.
Umefikaje fikaje hapa?
Kwani unanijua?
Nakujua sio ni mzee Kamba tu. Kwa nini sikujue?
Alafu mimi nilikuwa nimekuja nikuulize maswali machache tu ambayo nahitaji unijibu tena iwezekanavyo.
Uliza.
Kwa nini ulimruhusu kijana wako aje kijijini bila mimi kunipatia ruhusa?
Kwani yoyote atakayeingia hapa ni lazima apate ruhusa?
Na si unajua mabalaa yangu wewe? Ni kwa nini ulimruhusu kijana wako aje kijijini bila ruhusa yangu?
Nilimruhusu. Ya mwisho alikuwa atakaje?
Sasa basi, nimemfuata kijana wako nikamle nyama yake.
Kama ni kijana wangu hutampata.
Sasa tutajua mimi na wewe nani mzee Kamba. Sasa ngoja niingie hapa ndani, alafu ndo utajua kweli mimi ni mzee Kamba.
Ni sawa, ingia tuone.
Ai, ai, ai.
Si umejikuta mwamba?
Yaani umethubutu vipi kuniangusha wewe? Na umewezaje? Umeupata wapi huo uwezo wewe?
Huo ni mwanzo. Hii vita si umeianza mwenyewe. Twende nalo.
Sasa sikia, umenibahatisha. Wacha niende nikajipange upya, utanitambua mimi ni nani wewe.
Nitakuwa maradufu zaidi yako.
Haiwezekani.
Uchawi wa dunia, uchawi wa dunia. Uchawi wa dunia, uchawi wa dunia.
Nimesikia akioga, sijui kama yuko. Acha nibahatishe. Mangale! Mangale!
Ah, shangazi.
Njoo kidogo mwanangu. Ndio na nini mwanangu jana, maana uliniaga haraka haraka, mimi narudi zangu mjini huku kumenichosha, nimechoka na wachawi wa huku. Ghafla na kuona ukirudi mbio. Na hujaniambia mpaka kumekucha. Hebu nielezee nami nijue nini kimekukuta huko njiani.
We, shangazi we. Kuna mtu jana amepita, hata sijui amepita kivipi vipi jana. Amepita kwenda hivi. Naanza kumwangalia ameenda hivi akarudi hivi. Hata sijui kama anatembea vipi kwanza huyo.
Si huyo mzee?
Ah, si huyo mzee. Huyo mzee namuelewa, hata nikamuona akapita tu kidogo tu hivi. Namuelewa, lakini huyo alikuwa si mzee huyo.
Basi labda alikuwa anatuma watu wake.
Haya basi.
Labda huo ulikuwa ni mtego umetegewa.
Jana hata sijamuelewa huyo mtu kwanza. Shangazi, sijamuelewa kabisa. Hata sijui anatembea vipi yani. Haya maisha ya huku nawe. Tuombe Mungu lakini.
Lakini uchawi unazidi sasa.
Najua shangazi, ingekuwa kuna afadhali mtu ambaye kuna wataalamu ungekuwa tunaenda afadhali tujue kama kuna nini wala watu wanatuzungusha na nini yani. Hakuna kitu ambacho watu wanatuzungusha sisi wenyewe, kula ni kwa shida, tena utakuwa kila deli unafuatiliwa.
Itabidi tutafute hizo mbinu za kutafuta wataalamu sasa, maana haya mambo yamezidi.
Alafu shangazi, mimi nimemsikia kama kuna mtu jana alikuwa anaongea anasema sijui kijana wako ako wapi, acha niingie. Na mbona hajaingia jana sijamuona?
Mimi hata sijui kilimkuta nini, maana alitaka kuingia, mimi nilikuwa nafagia fagia hapa nje, akataka kuingia kiasira, kiuchawi, kuingia hivi, mara namwona ameanguka kule mpaka amenipita mimi. Sasa nashangaa, kwani huyu ilikuwaje?
Habari za asubuhi asubuhi.
Nzuri, sijielewi.
Salama.
Nimepotea lakini nimeona leo nitembelee himaya yangu. Habari za siku nyingi lakini mama.
Naendelea vizuri, sijielewi na huko tokako.
Hata mbona mtoto wako alikuja kutoka majuu na hujaniambia?
Mimi nilikuwa najua najua.
Nilikosea nini kwani mama?
Ni simu yangu tu ilisimama, ilipoa na sasa nikashindwa, hata betri yangu nayo ikaleta shida. Sasa sina mahali pa kuchaji simu.
Na pale kwangu si kidogo tu, weza tumia gari kweli, si ni miguu tu.
Ni kweli shughuli nazo zilikuwa nyingi.
Ni kweli shughuli nyingi, lakini nondoa hili wafanya hili.
Unajua mama akiwa baba akiwa mama ndani ya nyumba, basi kuna kazi.
Sawa, nilikuwa mimi niko safari zangu tu, lakini nimekuja nje kutembelea tu.
Ni sawa, nimeshukuru mimi.
Kwa heri.
Haya, safari njema.
Shangazi una
Huyu ni mzee mwingine tu, jirani yangu hapo chini. Huyu mzee ni msaada huyu.
kivipi?
Huyu ndio hapendi vijana wanyanyase hapa mjini, hapa kijijini.
Haku kwenu kuna mambo makubwa.
We're gonna keep it low key, keep it softly spoken, with no.
Yaani kuna watu wamepima akili kweli. Tena kiniona nimetoka usiku, pana watu wamecheza sana, amechezwa hapa sana usiku. Lakini tawafanyeje? Mzee Kamba haniwezi. Mzee Kamba akale nitafuta nini? Simuelewa alizima data tu. Kama nataka nimpelekee moto, tajua kama mimi ni yule matantarila. Subiri anakuja.
Shangazi ni hapa.
Mpanda panda hapo, maana palilimwa na ng'ombe, lakini mahindi yalipotelea hapo hapo. Sasa rejeshe rejeshe, acha mimi nikapike chai, baadaye nitakuja tuendelee.
Wewe nenda kaendelee kupika chai, mimi napanda panda hapa.
Sawa. Muangalie vizuri, maana nabania zinachepuka hapo.
Ah, ni sawa nitaangalia. Shangazi, mambo ya kupanda haya. Ah. Kwa sijazoea kupanda mimi. Sijui hata kwanza nipande kivipi. Watu wenyewe wamelima kibaya na ng'ombe.
Mambo haya nayo. Ah. Afadhali nirudi kwangu huko kazini huko. Haya, wachawi wenyewe ni wengi huku. Wewe ni nani wewe?
Unanikumbuka mimi vizuri? Unanikumbuka vizuri mimi?
Umekuja kufata nini?
Nimekuja tu kukupatia taarifa kwamba wewe utakuwa kitoweo tu siku za mwisho. Kama unakumbuka ile siku ulikuwa unataka kutoroka huku kijijini, na unajua mkuu wangu aliweka zindiko zito ambapo hawezi kupita mtu yoyote kabla ruhusa mkuu wangu. Sasa sikiliza nikwambie, ile siku ulikuwa unaondoka, mimi ndo nilipika chwa na nikarudishwa. Nimekuja tu kukupa taarifa mimi, unasikia?
Ah! Kelele!
Sije kanikata bure. Mimi ndo huyo.
Huyu mtu ni huyu. Na naondoka hapa shambani kwa shangazi. Naondoka. Shangazi.
Naam.
We, njoo nikwambie kitu.
Kuna nini tayari? Huu uchawi utaisha lini jamani huu uchawi?
We shangazi we.
Haya, kumetokea nini tayari shambani?
Ah, kule kwako shambani sijui nikwambie nini. Mwenyewe nilikuwa napanda, yule mtu ambaye ilikuwa naenda, ilikuwa natoka, akanitokezea pale, ilikuwa napanda kabisa.
Kila kitu nikwambie. Yule jana ulikuwa unaenda nyumbani ukakutana naye kwa barabara.
Yule ilikuwa naenda nyumbani sasa akatokezea pale shambani pale. Na hizo nguo zake hizo hizo.
Wa?
Ananiambia umejidai ilikuwa unaondoka, hujui mkuu ameweka kitu cha kuwa kama mtu anaondoka aweza akatoka, wewe ni kitoweo. Sasa shangazi, mimi maneno yako yamenichosha. Shangazi, kama utaangalia mtaalamu, shangazi angalia mtaalamu, mimi nimechoka. Ah, mimi nitakuwa kila siku mbio, kila siku mbio. Si hata afadhali nirudi kwangu kazini. Ah,
Ni sawa, mimi nitaangalia mambo ya mtaalamu maana haya mambo yanazidi sasa. Shambani hakuendeki, wapi hakuendeki.
hata kama naenda mimi.
Kwani tutabaki hapo kwa nyumba?
Ah, mimi nimechoka shangazi, mimi nimechoka mimi. Kwanza kama ndivyo siendi tena huko shambani, mimi nakaa hapa tu.
Ni sawa, mimi nitaenda kwa mtaalamu niangalie hayo mambo maana yamezidi sasa.
Wa dunia, uchawi wa dunia. Uchawi wa dunia, uchawi wa dunia.
Hivi huyu mama aliweka nini kwa nyumba yake? Mbona nilijaribu kuingia na nikaanguka? Aliweka nini kwa nyumba yake? Ama ni mchawi? Hapana, siwezi nikakubali kabisa yule mama anishinde, na nitahakikisha kijana wake nimemla nyama yake. Alafu huyu kijana wangu nilimtuma kwa Matantarira akamuue. Alipokuja akasema nimemuua. Alafu nilivyomuuliza ilikuwa kuna wasiwasi mwingi sana. Ama alinidanganya, anataka kunigeuka.
Wacha niangalie.
Semaje wewe? Mzee, samehe mzee.
Nikimwambia kwamba matantaria sifutieni, hamtaki kunielewa. Nende kwa mpe taarifa mzee kamba wako afanifate, nije nimwage upopo.
Aha. Kumbe huyu kijana yuko hivi, huyu alinidanganya huyu. Na sasa lengo lake ni nini? Anidanganye, lengo lake ni nini? Nitajua.
Shikamoo mkuu.
Marahaba. Unaendeleaje?
Salamu, sijui wewe.
Haya. Kuna nini?
Nakuja kukupa taarifa kwamba yule kijana nilimzuia, hakuondoka.
Ulimzuia hakuondoka?
Hakuweza kuondoka.
Alikuwa anaondoka?
Alikuwa anataka kuondoka, ila nikamfanyia vitu hata akashindwa kuondoka. Na leo hivyo hivyo nimempa mawaida ya kwamba yeye ni kitoweo tu na tutamla nyama.
Vizuri. Okay. Basi sawa. Kukitokea kazi nyingine nitakufahamisha. Lakini kwa sasa wacha tusubiri subiri kwanza. Naona mazingira hayako sawa.
Sawa mkuu.
Haya.
Nafuata amri yako.
Majukumu mema. Huyu anaona ni kama simjui, kumbe mimi najua kila kitu. Amesahau kama mimi ndo mzee Kamba. Sasa wacha nimtembelee huyo Matantarila, ndo atanitambua mimi ni nani.
Uchawi wa dunia, uchawi wa dunia.
Kuna nini tena hapa? Mbona kama kuna viningi vinataka kunigeuka? Sijawahi kuona nyama kama hili, alafu linatisha. Eh baba, we baba
Uchawi wa dunia, uchawi wa dunia.
Kwani huyu mzee aliangusha nani? Na huyu kijana wangu nashuku ndo mwenye anatuma watu kumfuatilia fuatilia. Na haya matatizo haya, msaada utatoka wapi? Ikiwa niko mimi mwenyewe tu, mwenzangu amekuwa huyu kijana wangu, na sasa matatizo yanazidi.
wenyewe hapa.
Karibu.
Habari za tangu jana,
Nimeamka salama, sijui wewe.
uko wazima hapa?
Na vipi kwa wazima? Karibu kiti.
Na vipi hapa? Upati matatizo yote, changamoto ambaki?
Matatizo tunayapata. Mimi sitasema nina tatizo, lakini huyu kijana wangu, huyu mgeni wangu ana matatizo tena mengi, tena makubwa.
Hebu nielezee, alafu niangalie nitayafanya nini.
Tokea aingie hapa kijijini anamsumbuka sana, hasa mzee Kamba. Anamtumia kijana wake wa kazi. Sasa huwa anamtesa, akitaka kwenda shambani ndio huyu, sijui ni msukule, sijui ndio mtu wake mwenye huwa anamtuma kumletea vitu, yaani sielewi. Na nikitaka kumwangalia huwa yasema huyu, lakini nikiangalia simuoni. Mzee Kamba mwenyewe akajaribu kuja hapa kuroga vitu vyake, akataka kuingia ndani kumchukua kijana wangu kinguvu. Nilimkuta ameanguka kule kando, tena ameanguka ghafla kama amepigwa na umeme. Sasa nikashangaa,
Hata hiyo siku nilikuwa nimelala, lakini kwenye ndoto nikasikia kwamba kuna mtu anaanguka. Lakini ondoa shaka kuhusu hilo, kwani ukumbuke kitu chochote? Kwa sababu kuna siku moja ulikuwa umelala hukufuatwa na mtu yoyote kwenye ndoto.
Mi sijafuatwa na mtu yeyote.
Hebu fikiria vizuri, kuna mtu nilimwagiza pete akuletea, na pete hiyo alikukabidhi kweli na uko nayo ndani, ndio maana inakusaidia kila kitu. Umekumbuka mama?
Hiyo ni kama naikumbuka.
Sasa hiyo pete, ingia kwenye rumu yako itafute, alafu ukipata utachemsha maji ya moto, nasikia? Eka na ya baridi kidogo, sawa? Eka na shuga kwa mbali, chumvi kidogo, eka mle ndani kwa jisaji moja, alafu itakuja nguvu za giza. Zikija ukivaa chochote licho utataka itakupa, ila tu kwa sharti moja, usimwambie mtu yoyote, lakini hiyo itakuwa ndo usalama wako. Kwa hiyo machache mama, kwaheri.
Sawa. Ina maana ile ndoto niliyoota mpaka nikapewa ile pete, sikufuatilia, mi niliona tu kama ndoto, kumbe ilikuwa na maana. Acha nikaitafute mahali niliiweka. Habari yako mzee?
Salama sana, sijui na wewe.
Salama. Haya, umefikaje baba? Nikitoka au kuwepo? Sasa hii nikirudi na kukuta wewe ndio umefika. Sijasikia hodi wenyewe, sijasikia mlango ukigonga. Hawa umefikaje hapo?
Hilo si la kuuliza kwa sasa.
Ile la kuuliza ni lipi?
Siku zote nilikuwa nikija na kuja kishari, lakini leo nimekuja kiamani kabisa.
Kwa hiyo
Sasa nataka unipokee kiamani. Kitu cha kwanza, nimeona venye nakufanyia si haki. Sasa nikaona mimi ni mtoto wa kiume, nikaona nikufuate, nije kwanza nikuombe samahani, unisamehe, alafu chenye nilikuwa nataka kuongea sasa ndo niongee rasmi. Kikweli nimetokea kuvutiwa na wewe sana,
Kuvutiwa na mimi kivipi yani?
namaanisha uwe mke wangu. Mi sina bibi.
Au unaota ama umeongea?
Kwani kwa akili yako unaona ni kama hapa tumelala?
Ama ni mimi sijasikia?
Umesikia? Sema uko na kiburi. Nimekuambia nimetokewa kuvutiwa na wewe, nataka uwe mke wangu.
Sasa ndio nimekuleta.
Sikiliza nikwambie, mimi mzee Kamba sijawahi kushindwa na jambo langu lolote lile. Kwa hiyo utanikubali, upende utanikubali, ukatae utanikubali. Upo?
Na kuona mzee hata uko sawa. Haujanifahamu kama mimi ndo Mama Siri. Na raundi hii ndio utajua kama mimi ndo Mama Siri.
Hilo jina nalijua kutoka kitambo sana, lakini nilikuwa sitaki kuitia kwa sababu hata ile mara ya kwanza nilipokuja hapa nyumbani kwako, sijui ni kitu gani kiliniangusha, na hata bado najiuliza kwani ni kitu gani kiko kwa hii nyumba. Na nitajua tu kama wewe ni mchawi, nitajua. Na lazima utanipenda, utakuwa bibi yangu, upende usipende.
Mbona huyu mzee amenipa maneno mazito hivi? Shida ni nini kwani? Kama nimemkosea nini? Kumtesea kijana yangu haitoshi mpaka ameniingilia mimi mwenyewe. Ameniona niko mjane, yuataka niwe bibi yake. Hilo halitafanikiwa.
Wewe tena,
Kwani umesahau kwamba mimi ni yule Matantarira? Maana kwambia juzi ilikuwa ni kitisho tu kile, yaani nilijifanya nikimbia, lakini una lolote. Alafu mbona wapenda kumfuatilia yule mama, shida nini?
kwani yule mama ni nani yako wewe?
Hata kama si nani yako, lakini yule lazima nimsaidie. Eti wewe nafanya wasema ataka kumuoa, ataka kumzunguka. Wataka jizime data kubali mwage upopo. Alafu sikia mzee Kamba, bora nikwambie ukweli, achana ile familia. Siku ya mwisho wewe nitakuja nikutoa upopo.
Odi.
Karibu.
Shikamoo.
Marhaba. Karibu kae.
Mwanangu Charles Mangala yupo?
Alikuwa hapa lakini sijui ameenda wapi. Kwani wewe ni nani wake?
Mi rafiki yake.
Wajuzi ama kutoka huko mjini?
Kambe tulianza huko mjini.
Kwa hiyo mwajuana. Mimi ndo sijui.
Tajua.
Ni sawa, ametoka kidogo lakini atarudi muda si mrefu.
Kwa hiyo nikienda nikirudi naweza kuja mkuta.
Utakuja kumkuta amekuja.
Sawa, acha nirudi.
Sawa.
Ni sawa, lakini nakuacha nikwambie ukweli. Mimi sitaachana na ile familia kwa sababu wewe unajua kila kitu. Mwenye ataingia kijijini mpaka nipate taarifa. Na kwa nini yule mama hakunipatia taarifa?
Kwani kama nani wewe? Ni kwenye maya yako huko.
Mimi ni kama mzee Kamba na kila kitu wewe unakijua.
Sasa mimi naongea kama mzee Matantarira, haitawezekana hiyo kunyanyasa himaya yangu.
Sasa ulikuwa unatakaje?
Kwani wewe ulikuwa unatakaje?
Sasa sikia, mimi kama Kamba ninakwambia hivi, kaa mbali na maisha yangu, nitakuja kugeuza kitu kibaya, hautawahi kusahau katika maisha yako.
Sasa mimi nakwambia kama mzee Matantarira, kaa mbali na ile familia, na kama usikii nitakuja nikupiga bonge la upopo.
Ni sawa vyenye unaongea, mi siwezi nikakataa, lakini wacha kunyeshe tuone panapovuja. Huwezi kunifanya kitu chochote kile. Mimi naitwa Mzee Kamba.
Huyu kijana anaonekana si mtu wa kawaida. Maana alivyokuja kuondoka kwake, mwili hata umeniishia damu kabisa, hata nywele nikasikia zimenisimama. Basi asiwe ni wa mzee Kamba. Hakuna shida, nitajua tu.
Na wewe mwanangu, marahaba.
Chama shangazi.
Kwani ulikuwa umeenda wapi? Mbona kuchoka tena?
Ah, nilikuwa nazunguka zunguka tu hivi.
Mm.
Nimeona nikikaa najisikia kama nimechoka choka tu, afadhali nikaona basi afadhali nizunguke zunguke.
Ni sawa.
Mimi niko ndani basi najipumzisha shangazi.
Ni sawa. Mangale, hebu kidogo. Kuna kitu ulikuwa nasahau.
Kitu gani shangazi?
Labda ulikuwa na urafiki na mtu yeyote, si mjini, si hapa, tokea hizo siku ulizokuwa hapa. Kuna mtu labda ulikuwa na ubesti na yeye.
Shangazi, kwanza mimi mwenyewe bwana sijatoka hapa. Hata mimi ni wa hapa, maana ukiniona nimetoka kiasi, kuna mazingaombwe nayaona, hata afadhali nilale hapa nikae hapa. Sasa mimi mjini wala huku yani sina rafiki kabisa. Nani rafiki gani ambaye amekuja akaniulizia mimi na sina rafiki huku?
Ah, lakini si kuna digital mwanangu, siku hizi rafiki si lazima ukutane naye, waweza patana naye Facebook ukachati naye mpaka mkafanya kutafutana mkaonana uso kwa uso. Najua wapi mimi na watu ni jinsi siku hizi.
Shangazi, mimi sina rafiki. Mimi sina rafiki. Mimi mwenyewe kutoka unaniona sitoki hapa. Kwani kuna nini? Mbona nang'ang'ania kuniuliza marafiki? Kwani kitu gani ambacho kimetokea wala kuna nini jamani?
Nimekuja kijana hapa kufika tu kusalimia kama mkuwa vizuri, mwisho akaniuliza somo wangu yuko wapi? Nikamwambia sijui alikuwa hapa, labda ameshuka huko chini shambani kwenda kuangalia wanyama. Akasema acha mi niende, niko haraka, nitakuja baadaye. Kamwambia sawa, ukirudi utamkuta. Sasa nashangaa ukisema huna rafiki, na yeye amekuja akaja akataja kabisa jina yako akiwa anakujua. Amejuaje kama wewe ndo Mangale na huna urafiki na yeye na hakujuana?
Shangazi, mimi sijapata rafiki au huku, yani huku sikujui, yani sijui huku kuko vipi huku, lakini sijapata rafiki. Mimi mwenyewe kutoka sijatoka shangazi, nipate rafiki wapi? Ah,
Ama ni yule mwenye unakutana naye kijiweni huko? Maana vijana siku hizi napenda kuvuta na kuchonga majani kama mbuzi.
mimi sijachonga.
Ama ni huyo huyo mwenye mnakutana huko? Sasa hutaki mimi nijue.
Mimi shangazi, mimi sijachonga mimi wala sijavuta mimi. Mimi nimekwambia sina urafiki, wewe ni kung'ang'ania tu rafiki rafiki. Mimi sina urafiki. Ah,
Basi hakuna shida kama si rafiki yako. Kama amekuja kwa wema, tutamlipa kwa wema, lakini kama ni kwa ubaya, Mungu ndo atajibu.
najituliza mimi.
Shuka! Unaona hii shamba? Unaiona hii shamba? Unastahili ulime hapa mahali. Kifika asubuhi huo umemaliza. Sawa sawa?
Lima! We, unaacha nyasi, unaacha nyasi. We, nyasi nyasi hizo hapo. Shamba yangu mwaka huu italimwa tu.
Uchawi wa dunia, uchawi wa dunia.
Sasa itabidi niende kwa mtaalamu, maana sasa mambo yanazidi kuwa magumu. Kuna mwenyewe kweli hapa. Charles! Charles! Haya hayo nayo ni wapi haya? Charles! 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 Mimi naona uko ndani, viatu viko ndani. Umelala huku kwa takataka. Charles! Mbona uko huku tena? Mbona umelala huku tena? Uko starehe zako ama nivyo vituko? Achana na kufikiria sana. One kufikiria sana kuliko kufikisha. Haya, hapo amefika mwenyewe amefanya kuletwa.
Shangazi, hata sijui mimi. Twende tukakae basi nikwambie kitu ambacho nimekiota.
Ndoto tena paka wala na msituni. Haya mambo yamezidi. Haya umeota nini? Maana hii safari ilikuwa naenda kwa mtaalamu kaangalia haya mambo. Mama yanazidi sasa.
Shangazi, mimi nimeota ule mzee amekuja kunichukua akaenda kunielimisha.
Ati nini?
Shangazi, mimi nimechoka mimi.
Na huyu mzee Kamba kwani anatutafuta nini huyu mzee Kamba? Mbona haya mambo yanazidi kuwa magumu? Kisa ni mzee Kamba tu.
Hata sielewi shangazi mimi.
Hata hii safari nilikuwa naenda kwa mtaalamu mimi, maana sasa yamezidi, nashindwa hata na cha kufanya.
Alafu shangazi, mimi nimekuja na kiskecha changu. Na hiki kiskecha nimekiona na huyu mzee huyu ambaye anakuja hapa ameinama. Amekipata vipi?
Huyu mganga Matantarira.
Hicho kinani changu nimeambiwa na babu nisikitoe mimi. Najuta, nimeambiwa na babu nisikitoe mimi hata kama nalala.
Sasa kilimfikia fikiaje huyu mzee?
Juzi nakwambia nilikuwa naenda kuoga nikakivua nikakiweka pale kwa kitanda pale juu ya kichwa pale. Nikaenda kuoga nafika pale namalizia kuoga nafika pale nikajiangusha tu basi mimi nikalala. Bado sijaichunguza lakini kile kiskecha changu hakuna pale ndani. Sijui kimeenda wapi, nimekitafuta na mimi sijakwambia. Lakini mmeona afadhali nikwambie shangazi, huyu mzee amekichukua huyu mzee huyu. Hicho shangazi, yani ni muhimu katika maisha yangu yote, yani nimepewa na babu mimi. Nimeambiwa na babu nisikipoteze, hata kama naoga wala nalala, yani nikiache tu hivyo hapo kwenye shingo. Juzi hata sijui imetokea nini mpaka nikakitoa kwenye shingo nikakiweka pale nikaenda kuoga mshangazi.
Ni sawa, mimi nimekuelewa. Kama ni huyu mzee Kamba, kwake si mbali. Hapana haja na nauli. Nitafika tu kwa miguu yangu. Na nikajua kilimfikia kifikiaje hichi kidude.
Basi ule mzee Kamba ama ule Matantarira ni ule wa kutembea hivi ama ni ule ambaye nimekutana naye pale nilikuwa nakuja mimi?
Yule mwenye huwa yuko na cheni na kafimbo ni mzee Kamba. Wa kuinama ndio mzee Matantarira.
Ni huyo basi. Na ni muhimu katika maisha yangu shangazi.
Hata nilikuwa hii safari naelekea kwake. Tukaangalia haya mambo kama tutayadhibiti vipi. Maana yanazidi kuwa magumu sasa.
Sawa.
Nikifika mimi nitaongea naye yote yote. Nitamgusia. Nitahakikisha nimerudi nacho cha kijiji.
Sawa, mimi niko hapa.
Sawa.
Salama, shikamoo mama. Samahani kidogo mama.
Bila samahani.
Mganga Matantarira.
Hapana, mimi nilikuwa na safari zangu.
Unaelekea kwa Matantarira.
Na umejuaje?
Swala la kuniuliza nimejuaje achana nalo kabisa. Mama, nataka nikwambie kwamba huyo mganga wako unayemsifia na unaenda kwake, unaenda kuchukua skecha. Sasa badala ya skecha unaenda kutoa roho yako, uitoe supu.
Roho yangu tena?
Mama, sina mambo mengi, lakini huyo mganga wako sio mtu mzuri hata kidogo. Nataka ujiulize mara nyingi, mimi mtoto mdogo nimejuaje hivyo? Na kwa nini? Na ulipokuwa unaongea na kijana wako, nimejuaje kwamba utaenda kuchukua skecha? Sasa basi, nakuomba urudi. Mimi nitaangalia namna ya kuwasaidia. Na kama umeona pia mimi ni mtoto mdogo, maana watu wazima siku hizi mnatukanyaga sisi watoto. Kwa hiyo kama mimi unaniona mtoto sawa, ina shida, lakini nataka uangalie alafu na ujifunze. But again,
Mtoto mdogo hivi ananiambia maneno haya makali makali. Huwa hata inaweza kuwa ni kigaguro cha mzee Kamba huyo. Naweza nikachukulia kuwa ni maneno ya kweli na mwisho nikaambulia patupu. Lakini watu husema siku hizi uchawi hauna watu wazima, hata vijana wana uchawi. Lakini katika hilo Acha mimi niendelee na safari yangu. Mungu wangu. Haya, nini hichi nacho?
Niambie. 101.
Niko salama tu, sijui wewe.
Unaweza kuniambia umetoka wapi na unaenda wapi?
Natoka mizungukoni kwangu, nilikuwa naenda nyumbani mara moja. Kwani kuna shida?
Unajua siku zote nimekaa kimya sana bila kukuambia kitu chochote kile, lakini leo nimechoka, nimeona afadhali nikwambie ukweli.
Niambie tu mkuu, kama ni kazi nichape kazi.
Mara ya kwanza nilikutuma kazi kumuua mganga mdogo mdogo Matantarira, ukarudi ukaniambia nimemuua, nyama ni jioni. Kumbe ni uongo, ulikuwa unanidanganya ili iweje?
Lakini mkuu, unajua kabisa yule mtu mimi simuwezi. Na vyenye huwa sijui anatumia stima, sijui anatumia shoti, unanipatia kaka, sungeenda mwenyewe tu mkuu. La sivyo ungeniongeza nguvu, mimi mwenzako sitaki kufa.
Unajua kitu kama huwezi, unastahili kusema mapema kabla ya kutuma.
Lakini wewe una uwezo mkubwa, unaweza ukaangalia nguvu zake na zangu, ukajua ni zipi majino manne na ni zipi majino mawili.
Basi sawa, umetoka kuongea nini na yule mama?
Hapo sikuongea kitu mie, na sijakutana na mtu yeyote mie njiani.
Angalia hapo.
Mganga Matantarira,
Hapana, mimi nilikuwa na safari zangu.
unaelekea kwa Matantarira.
Na umejuaje?
Swala la kuniuliza nimejuaje, achana nalo kabisa.
Acha niende kutembea kidogo, afadhali itakuwa najua mtaa mimi. Shangazi, kuna nini?
Mwanangu.
Shangazi, kuna nini? Mbona umekuja mbio? Hata mimi nami nilikuwa nataka nikimbie niingie nyumbani hapo.
Acha nishushe pumzi.
Umeona nini kwa shangazi? Mbona ni mbio mbio hivyo? Na umesema sijui kama mimi sijikuona. Ah, haya maneno ya hapa haya.
Mkuu, naomba unisamee mkuu wangu, hayo ni mambo madogo tuna yanazungumzika pia. Usitoshe, mimi ni kijana wako wa kazi sana. Ukinipoteza mimi ama ukiniua mimi, naona utakufa tu huko mbeleni. Mkuu, nisamee mimi, sirudi.
Kelele wewe! Unaongea nini wewe? Ni upumbavu gani ambao unaongea wewe?
Yaani unaona naweza nikakusamehe tu kirahisi rahisi? Ama haujui kwamba mimi nimetambua kama wewe ni snitch? Sasa basi, nakupatia nafasi ya mwisho, ukiichezea vibaya kichwa chako kitakuwa halali yangu.
Kwani shangazi kumekaa nini?
Kilichonikuta hapo njiani. Nimetoka tu pole pole mwenyewe kufika pale junction nikakutana na kijana mdogo tu, akanielezea mambo fulani kuhusu haya yetu. Hata sijui tukiongea alikuwa hapo nyuma ama ni vipi vipi. Akanielezea kila kitu tulichokuwa tukipanga. Nimebaki nikishangaa, maana huyo kijana ni mdogo, umri wake haustahili kuwa na hizo vitu za uchawi. Lakini alivyoniambia siku sita mimi nimebaki nikishangaa tu, na mwisho nikaendelea na safari zangu.
Yaani kuna mambo kwa akilina yako sawa. Leo nakuchanganyikiwa tu asubuhi asubuhi hii. Kwani huyo mzee Kamba ana kipi kikubwa ambacho hata kinisumbua mimi sana? Sasa basi, kama ni kile chungu nitakifuata pale pale, nikakichukue ibaki ile fimbo. Sasa hapo sasa itakuwa hakuna mwanaume tena hapa kijiji hiki, itakuwa ni mimi tu. Matantariro akipenda niite Kandonga.
Nilivyomalizana na huyo kijana, mimi nilishika njia zangu kuenda. Baada ya hatua kidogo, nilichokikuta mwanangu, sikujua macho yako wapi, kichwa kiko wapi, miguu iko wapi, wala mdomo uko wapi. Tena kinarukaruka na kinacheka. Sasa nikashangaa hiyo sauti inatoka wapi? Nilishiwa hata na nguvu, niligeuka nikaanza mbio. Ndio hivi mwanangu.
Kwa hivyo hujafika kule kwa yule mzee shangazi?
La kufanya hapa nilinde miguu yangu,